Ushuhuda wa kujenga wa mtumishi wa Mungu Upendo Stanford, wa kuwa mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Save Women and Children au SAWOCHI Tanzania. Lengo la ushuhuda huu ni kuwajenga vijana na kuwapa moyo katika maono waliopewa na Mungu, pia kuonyesha njia kwa wasiojua maono yao, yaani kusudi la Mungu maishani mwao. Siku zote Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzoni. Mungu huwa ana kanuni ya kumjulisha mtu hatima yake ya maisha kwa njia ya maono. Nakumbuka nikiwa sekondari Mungu alinijulisha maono yake au hatima yangu ya maisha aliyoniandalia. Maono ni kusudi la Mungu ambalo Mungu hulifunua ndani ya mtu kwa njia ya picha. Mungu akikujulisha hatima yako ya maisha huwa hakujulishi namna au njia wewe ya kufikia hiyo hatima, maana njia zake hazichunguziki na njia zake zi juu sana kuliko njia zetu. Binafsi Mungu alinijulisha hatima yangu ya maisha tangu nikiwa binti mdogo, yani sekondari, na nikamshirikisha mama yangu mzazi. Baada ya Mungu kujulisha hatima yako ya maisha, iweke wakfu au ikabidhi hatima yako ya maisha madhabahuni pa Mungu. Nakumbuka mwaka 2011 nilipomaliza kidato cha sita, nilirudi nyumbani kwetu, maana nilikuwa nasoma shule ya kulala huko huko. Nilimuomba mama yangu mzazi anisindikize kwa mtumishi fulani wa Mungu. Nilipoenda huko niliweka agano na Mungu kuwa akinifanikisha kusomea shahada ya sheria kama ulivyonijulisha nikiwa shule, nitasaidia au nitawatumikia watu kupitia taaluma ulionipa. Ni lazima ukubali kuigharamikia hatima ulioandaliwa na Mungu. Mungu aliponijulisha kuwa nitasomea sheria kwa ajili ya kutimiza kusudi lake hapa duniani, nikakubali kuingia haramu ya kusoma degree ya sheria na postgraduate diploma ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo kwa miaka 5 darasani. Kubali kutembea kwenye mchakato aliyokuandalia Mungu kwa ajili ya kufikia hatima yako ya maisha iliyoandaliwa na Mungu. Kubali kutembea katika mpango na mapenzi ya Mungu, maana siku zote mtu aliyebeba kusudi la Mungu huwa hajifanikishi yeye mwenyewe wala kufanikishwa na mwanadamu, bali hufanikishwa na Mungu. Yusufu kuwa waziri mkuu nchini Misri alipitishwa kwenye michakato mbalimbali, kuuzwa na kaka zake, kwenda kwenye jumba la mfalme Farao. Kulikuwa kuna lengo la kubadilisha fikra za utumwa ndani ya Yusufu, kwani alinunuliwa utumwani. Kusingiziwa kesi ya ubakaji kwenda gerezani kulikuwa na lengo la kumfundisha Yusufu uongozi, kwani alikuwa kiongozi wa wafungwa wenzake. Jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Hii inatoka kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Binafsi nikiwa sekondari, binti mdogo kabisa, nilijiona kuwa nitasomea shahada ya sheria, na baada ya kumaliza masomo yangu nilikuwa nikijiona kuwa nitafanya kazi za kijamii kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali. Nilipokuwa chuo nikawa namwambia mama yangu kuwa nikimaliza masomo nitapenda kufanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali. Baada ya kumaliza shahada ya sheria mwaka 2015, nikakaa miezi miwili tu nikaajiriwa na shirika moja la kimataifa kutoka Marekani ambalo lilikuwa linafanya kazi kushirikiana na shirika la wakimbizi la kimataifa, yani UNHCR, kwenye kambi za wakimbizi mkoani Kigoma. Nilihudumu kwenye kambi 3 za wakimbizi. Shirika hilo nililokuwa nafanya nalo kazi lilikuwa linahudumia wakimbizi kutoka Burundi na Kongo wenye uhitaji maalum, yani wazee, watoto yatima, single mothers, wajane, watu wenye ulemavu, wenye magonjwa kama vile HIV, AIDS, TB na kadhalika. Jifunze kuyasimamia na kuyalinda maono yako. Ndiyo maana neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Ukishajua maono yako hautayumbishwa na watu, shinikizo la jamii, mitazamo na maneno ya watu. Binafsi leo hii nisingekuwa na msimamo wa kusimamia maono alionipa Mungu, inawezekana kabisa ningekuwa mwalimu kitaaluma, mwanajeshi, polisi, hakimu na kadhalika. Maisha yako yaongozwe na maono yako na sio matatizo yako. Vijana wa leo hii wamejikuta wakitafuta kazi au wakiajiriwa kwenye kazi fulani kwa sababu tu ya mshahara. Kisha kazi unayofanya inaendana na kusudi la Mungu, unaofanya kazi kwa kutimiza kusudi la Mungu. Unapofanya kazi kwa kutimiza kusudi la Mungu, unakuwa unamtumikia Mungu, ila ukitafuta kazi kwa lengo la kupokea mshahara unakuwa umetumikia pesa.
Ndio maana neno la Mungu linasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na pesa. Usitumikie pesa, tumikia kusudi la Mungu nalo litakuletea pesa. Kuwa makini na maneno unayojitamkia, maana maneno unayojitamkia yana uwezo wa kuyaua au kuyajenga maono yako. Neno linasema mtu atashiba matunda ya kinywa chake. Binafsi huwa nimejengea kujitamkia maneno ya vile nitakavyo, hata kama mazingira ya nje hayaruhusu, yanapingana nami. Kuwa makini na ushauri wa watu wako wa karibu, mfano mume, mke, mzazi, ndugu na kadhalika. Shetani huwa anatumia watu wa karibu yako sana kuondoa kwenye maono yako. Binafsi nimeshauriwa na watu wa Mungu wa karibu mambo mengi ambayo nilipoangalia kwa jicho la tatu nikayaona yananiondoa kwenye focus ya maono yangu. Kamwe usikubali mfumo wa elimu ubadilishe utambulisho wako, kusudi la Mungu kwako. Binafsi kabla ya kusomea sheria alinijulisha mimi ni nani na hatima ya maisha alioniandalia kuwa inanihitaji kuwa mwanasheria. Jione kwanza kama Mungu akuonavyo ndipo ukasome. Mungu akiujulisha wewe daktari wa binadamu ndipo ukasome udaktari. Wasomi wengi wamejikuta wamesomea vitu ambavyo haviendani na kusudi la Mungu kwao au maono ya Mungu kwao. Mazingira ya nje yasibadilishe msimamo wa maono yako, mfano hofu, shinikizo la maisha, maneno ya watu wenye kukatisha tamaa na kukebehi. Binafsi nisingekuwa na msimamo, sidhani kama ningezidi kuwa kwenye mstari sahihi wa kuiendea hatima yangu ya maisha ambayo bado sijaifikia. Mwombe Mungu akuinulie wasaidizi wa hatima yako wenye kukutia moyo, kuombea, kukusapoti kifedha. Binafsi namheshimu sana mama yangu kama msaidizi wa hatima yangu, Destiny Helper. Amekuwa nami bega kwa bega na wala hajakata tamaa. Amekuwa akiniombea, akinitia moyo na kuamini maono yangu ambayo nilimjulisha miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kubaliana na mawazo na njia za Mungu. Binafsi Mungu akilinijulisha kufanya kazi za kijamii kwa taaluma atakayonipa hata kabla sijaanza kusomea shahada yangu ya sheria. Mungu akaruhusu niende kufanya kazi kwenye makambi ya wakimbizi kupitia shirika la kimataifa lisilo la kiserikali la Marekani. Kumbe lengo la Mungu lilikuwa ni kuniandaa kwa ajili ya kuanzisha shirika kama mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji. Yafanyie kazi mawazo ambayo Mungu amekupa. Ni kanuni ya Mungu kumfunulia mtu njia ya hatima yake hatua kwa hatua. Nikiwa nasomea postgraduate diploma ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo, Mungu akanipa mawazo ya kuanzisha shirika lisilo la kiserikali, yani NGO. Na leo hii nimefanikiwa kuanzisha NGO. Mungu hukuandalia njia ya hatima yako kwa kukupa kitu cha pekee. Jambo la pekee ambalo linakutambulisha na kutofautisha na hatimaye kukufikisha kwenye ile hatima kubwa yenye kuleta utukufu kwa Mungu. Mfano, kilichomfanya Yusufu atambulike kwa Farao na kupewa waziri mkuu wa nchi ya Misri ni kalama ya kutafsiri ndoto aliyopewa na Mungu. Hadi hapo nadhani tumejengwa na kubarikiwa na ushuhuda wa kujengwa wa mtumishi wa Mungu Upendo Stanford. Kama na wewe una cha kujifunza, basi comment hapo chini na tuweze kushauriana au kuweza kusaidiana kwa namna moja nyingine. Mungu akubariki. Tanzania Gospel Network au TGN Global. Bye bye.